Baada ya mapumziko mafupi, kama kawaida, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, mwanamke kuwa mgumba inachangia kuachika?
Kwa nini wanawake?
Ndio, si ndio hapo vile mada yetu inasema hivyo, alafu tukizingatia kwamba katika jamii zetu za Kiafrika kwa ujumla huwa lengo la kuoa ni kwa ajili ya kufanya nini?
Ndio, mkubali tu
Kupata mtoto. Kwa hiyo hapa nyinyi mnazungumziaje? Mnakubaliana na dhana hii ya kwamba lengo la kuoa ni kwa ajili ya kupata mtoto tu?
Maana kuoa wewe unataka uanzishe familia, unataka uanzishe familia yako, unajitenga, unaanzisha familia yako. Sasa pale unapotaka kuanzisha familia alafu mtoto hakuna, na asilimia nyingi sana sisi wa Afrika, kwa maana yani wengi hata ndugu zako unakuta wanaanza kumtenga kwa sababu tayari yale matarajio yako yanakwenda tofauti.
Kwa sasa mimi hapa labda nina uwezo, au sio? Nataka nichukue mwingine wa kuleta watoto. Na wewe baki hapa. Ah, mimi akisema mimi sitaki, basi itabidi niondoe, siwezi nikaendelea kukaa vile.
Sasa kama anavyosema bwana mkubwa, utataka na wewe labda utoke upate mtoto, yule atakataa, ndo vyanzo vinakuwa vikubwa pakubwa.
sio kukataa, hawezi kutoweza, sio kukataa, kwa sababu ukae ukijua kuna wanaume ambao wako katika hiyo hali, sio kwamba anaipenda ile hali.
Ndio hivyo sasa, na yeye sasa ndio ndio
Sasa issue ni kwamba wewe ulimuoa yule mwanamke, ulimpenda?
ni kweli, nimempenda,
Mapenzi hayo yameenda wapi ghafla, kwa kuwa yule mwanamke ana tatizo?
ni kweli. Sasa ana matatizo sawa, na mimi nataka nianzishe familia, unaona, na familia pale haipatikani.
Maanake ni ugonjwa ule.
Unamuelezea tu kwamba bana, mimi nataka nichukue mwingine, wewe utaendelea kukaa vile vile kama mke wangu kama kawaida. Sasa pale anapotaka kukataa, ataanza vitu vingine, ndio hapo sasa unakuta tunatengana. Lakini wewe lengo kwamba kuanzishe kuoa, maana yake uanzishe familia.
Mi naona kuzaa ni majaliwa, na unaweza ukamtelekeza mwanamke huyo ukaenda kutafuta mwingine, kumbe hilo tatizo unalo wewe mwanaume.
Sasa kwa kuwa wewe ulivyopata mtoto umeona upendo umezidi au uko pale pale kama ilivyokuwa sasa?
Mi naona umepungua, kwa sababu nilipokuwa sina mtoto nilikuwa na petipetiwa chipsi kuku naletewa, auti natolewa, umeona.
Eh? Ndio. Eh.
Lakini nilipopata mtoto saa ingine mwanaume ananirudia asubuhi kisa nalea.
Kwa hiyo upendo
Kisa unalewa, upendo umeama.
Upendo umeama.
Sasa mimi nilidhania kwamba lengo ni kutengeneza familia, na kama kutengeneza familia mapenzi
E,
upendo isidi.
yatazidi. Hayo mapenzi yameenda wapi?
e.
Yamehamia kwa mtu mwingine ambaye hana mtoto.
Yamehamia kwa mtu mwingine mpaka mi nimalize kulea, shombo ya maziwa ikiisha ndo mapenzi yatarudi.
Anapopatikana mtoto ndio upendo unazidi, kwa sababu tunaoa kwa ajili hiyo ya kupata watoto, tujenge familia, kwa sababu sisi tumezaliwa bwana, si lazima tuzae.
Tunakuta baba, kiukweli na kiuhalisia, wamama wengi ndio wanaolea watoto wenyewe.
Mm. Mm.
Hiyo ndio hali ya uhalisia.
Ndio.
Tusiongee tu hapa hapa tukaficha kwamba tunapenda watoto, tunapenda watoto, akati watu wakishazaa wakina mama, utakuta ndo kama huyu anaenda kliniki mwenyewe, baba yuko wapi? Atasema yeye anafanya kazi.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Lakini hiyo hali, kwa nini wanaume hawataki? Kama kweli, unajua tuseme kiuhalisi, kama kweli
Ndio.
Ndio.
nyinyi wanaume lengo ni kunani, kutengeneza familia na kuipenda hiyo familia, kwa nini hamwendi tena?
Ndio. Ndio.
Na wewe hapo, na wewe hapo, maana nilimsahau.
Ndio. Mimi nasaliana sana. Ndio. Ndio.
Kwa nini hamna tabia ya kwenda na yule mama kliniki? Mnamshika vizuri, mnampeleka.
Sasa kliniki, kwani mimi mwanamke?
Unaona? Unaona?
Kliniki si wanaenda wamama?
Unaona?
Sasa mimi na mimi nitaendaje kliniki aje?
Mimi bwana sikufichi, mimi mke wangu anapata mtoto ndo mapenzi yanaongezeka, na kliniki nakwenda, na hata siku akijisikia vibaya, hata mtoto wangu nambeba peleka kliniki, yaani nafanya hivyo.
Wewe unaendaga? Sasa kwa upande wa wanaume tuna utamaduni wa kuangaliwa matatizo ya kwamba sisi ndio chanzo labda cha kukosa mtoto, kwa sababu hali hii inasemekana iko pande zote mbili, sio kwa upande wa kina mama tu.
Kabisa.
Utamaduni huo kwa sisi wa Tanzania haupo. Siku zote sisi wa Tanzania mgumba anaonekana ni mwanamke, kwa sababu mwanaume yeye anaweza tu akabambikiwa watoto na wanawake wengine. Tumeshawahi kuwaona wanaume ameshakaa na mwanamke wake labda ameishi miaka miwili mitatu, anamtelekeza kwamba huyu mgumba. Akishamwacha yeye tu anakaa na mtu mwingine tena, anazaa tena, mapacha mapacha wanakuja.
Sasa kwa nini ni mwanamke ndo anayeteseka hivyo, akati ni yani nani asilimia zake zinapishana kidogo sana.
Nini? Ndio.
Mngejua asilimia zinapishana kidogo sana.
Kaduchu.
Huo
Ni kweli kuna umuhimu wa mwanamume kwenda kucheki.
ndio tunaita nini, mfumo dume, kwa sababu kama mmeshaona tumekaa labda mwaka mmoja, tulikuwa tuna malengo ya kupata mtoto au miaka miwili hatujapata, inatakiwa tuongozane wote, baba na mama, twende tukakaguliwe, tuangalie tuna matatizo au vipi.
Kwa hiyo mwanaume kama ni kuna uwezekano mwanaume kama amekutwa ndo ana tatizo, mwanamke amwache.
Mheshimiwa, mwanamke amwache sasa mwanaume kwa sababu mwanaume
Hapana, asimwache, asimwache kwa sababu
Ah, asimwache mpenzi wake.
sasa mbona yule mwingine anamwacha mwenzake?
lile ni tatizo kilichokuwepo. Cha msingi ajishughulikishie katika matibabu ili aweze kuendelea kama kawaida.
Unajua?
Hata mwanamke usichukue maamuzi sijui ya kumwacha, hapana, itabidi naye ashughulikiwe, lile tatizo huenda likamalizika.
Yes, kweli. Kweli.
Kama kawaida leo mnaweza mkasema ile DJ yetu inakuja tena na sikirachi hapa, na nikifanya hivyo mnajua tu nawapeleka kwa mwanamuziki yetu P the MC kutazama vile anachana mistari.
Huko mwanangu, tazama.
Twende kazi.
Yeah, P the MC, Minibuzz Show. Yeah, hata Mungu anakataa kumfukuza mke ama kutooa kisa kakosa uwezo wa kuzaa. Hata kama ukimtenga jua popote unapokwenda hautopata mtoto kama Mwenyezi bado hajapenda. Kuzaa sio sheria, ni majaliwa, so kutokuwa na kizazi hivyo ndo alivyopangiwa na Maulana. Hata kama alitamani sana ya kwamba siku moja naye aje kuzaa aitwe mama. Oaneni mfuate maandiko ya vitabu, mkijua kuwa vitu vyote vipo kwa sababu. Tumshukuru Mungu kila jambo tujalie, tuishi vyema, hiyo mipango mingine tusiingilie.
Tunirudi kama kawaida, nafikiri mnevutiwa na P the MC vile anavyochana, anapita kwenye biti we ngaraibu, hata kifuta biti unamuona kama anachana na biti.
Ni kweli.
Ndio. Sasa mada inaendelea kama kawaida.
Wanaoshinikiza ni ndugu, kwa sababu wakiona mbona kaka yetu mpaka leo hajapata mtoto, ni kwa sababu gani? Ndugu ndo wanaoanza vishawishi.
Sasa changamoto zipi zinamkuta mwanamke pale anapoachika kwa kosa la kutokuwa na mtoto na wakati sio yeye amependa kutopata mtoto?
Yeah. Yeah.
Changamoto zitakazomkuta lazima ajisikie vibaya, nini nimeachwa kisa sina mtoto. Na sisi Watanzania wengi kama wanaume wanapenda sana kuwasikiliza ndugu, hawamsikilizi mwanamke. Lazima uwe na moyo wa subira, watu wanasema tuwe na subira. Mwanamke unaweza ukavumilia, mume wangu ndio hatujapata mtoto lakini tuvumilie. Lakini kutokana na ndugu, na yeye mwanaume anawasikiliza sana ndugu, lazima mimi mwanamke nijisikie vibaya kama mimi mwanamke nimeolewa afu sina mtoto na mimi napenda mtoto. Lakini kwa wanaume changamoto tunazokutana nazo, lazima mwanamke unaumia sana.
Alafu changamoto nyingine, mtu anaweza akajikuta kumbe mimi sifai kuolewa kwa sababu kila nitakapoolewa nitakuwa sizai, anaweza kwenda kujiuza kwa ajili hiyo.
Story, yeah. Yeah.
Kama umemuoa mke wako umempenda kwa dhati, hakuna sababu ya kuweza kuwasikiliza ndugu. Cha msingi pale ni kumwelewesha tu kwamba sasa hivi tuko kwenye wakati huu, ila itabidi ni mimi kama mimi inabidi kwamba yule mwanamke siwezi kumwacha, nitachukua jukumu la kuoa mwanamke mwingine na yule akiwa yupo nipo naye. Kwa hiyo sintoweza kumwacha kwa sababu ya tatizo hilo.
Kwa mfano umemuacha mwanamke huyo kwa sababu hazai, ukapata na mwingine ana tatizo hilo hilo, utamaliza wangapi?
Ndio hapo. Tamaliza wangapi?
Kweli.
Na inawezekana tatizo liko kwako wewe sasa.
Eh,
Ehe, hata mimi nitakusema hivyo
Kwa hiyo tutumie mbinu njia gani?
mbinu ni kwenda kupima tu.
ya kupima tu.
Eh, itajulikana tatizo liko wapi, kama ni kizazi kiko mbali kitajulikana, kwa sababu mi kuna ndugu yangu ameolewa tangu mi nikiwa darasa la tano, amekuja kuzaa mwaka huu.
Kupima na kuwa na uvumilivu. Tuwe na subira, tuvumiliane. Kama mwanamke hazai, mwanaume hazai, mnavumilia, mnaenda hospitalini kama mnapima, mtakaa tutafikia stage mtazaa. Ndo kama huyo dada alivyosema, mtu unaweza ukakaa miaka 10 kwenye ndoa hujazaa, miaka 11 unapata mtoto. Lazima Watanzania tuwe na subira, tuvumiliane kwenye ndoa.
Watu wanasema, tunasikia vile wanazungumzia kuhusu swala la ugumba, sio kitu cha kumwacha mwanamke, sababu I love you iko pale pale, kila mtu anamlafu mwenzake. Kuna unaweza kuta hii tatizo, mwingine anasema inaweza ikawa pande zote, labda kama mwanamke anaweza kawa hapati ujauzito, Ukamfukuza, kumbe wewe mwanababa ndio upate ujauzito. Ndio umpi ujauzito.
Na kwa upande wa Facebook wanasemaje leo?
Kwa kuendelea kutoa hoja, tembelea ukurasa wetu wa Facebook sasa hivi uendelee kutoa hoja. Just now now, fatasali sana.
Na kwa wale ambao wanataka kuangalia mada ya kesho, kuijua mada ya kesho inasema nini, twendeni kwenye Buzz Pops.
Habari yako Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops. Na leo tuko hapa Kiwangwa. Mada yetu ijayo inasema, unadhani miziki na filamu za kimagharibi zinaathiri maadili ya jamii yetu? Tuingie mtaani kuweza kupata maoni ya Watanzania.
Ni kweli kabisa maadili yanapotea.
Kwa mfano kuna filamu zile za kidini nini zinaeleza masuala ya dini, basi tunasema kwamba hayaharibu.
Sisi tunakuta mpaka maadili ya kwetu sisi wenyewe tunakuwa tunasahau hata mila za kwetu tunaachana nazo kwa sababu tunafuatilia maadili ya wenzetu.
Ninashauri iendelee tu sababu haiharibu maadili.
Kwa sababu ile ni kama yani ni tuseme ni kama kuboresha hivi, kuboresha juu ya nchi yetu nini, lakini ni nzuri.
Baada ya hiyo Buzz Pops Masai, tunaendelea na nini sasa hivi?
Naendelea kusisitiza sana, tembelea ukurasa wetu wa Facebook kwa kuandika Minibuzz Tanzania, unatupata kama kawaida. Kama unataka kutazama kipindi yetu kwenye mtandao wa kijamii, ingia YouTube, andika pale Minibuzz Tanzania, utatazama bila matatizo. Kwa leo mimi na mtasangaji mwenzangu tunamaliza, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.